Upweke ni hali ya kujisikia pekee au kutengwa na watu wengine. Ni hisia inayoweza kuathiri hisia za mtu, afya ya akili na ustawi kwa ujumla. Tiba ya upweke inategemea sababu za msingi za upweke na kiwango cha hali hiyo. Hapa kuna baadhi ya hatua unazoweza kuchukua kukabiliana na upweke. Moja, kuwa na mawasiliano. Jaribu kuwasiliana na watu unaowapenda na kuwa karibu nao. Piga simu, tuma ujumbe au kufanya video call na marafiki na familia yako. Unaweza pia kujaribu kujiunga na vikundi au shughuli za kijamii ambapo utapata fursa ya kukutana na watu wapya na kushiriki maslahi yanayofanana. Namba 2, fanya shughuli za kujishughulisha. Jitahidi kuweka akili yako na mwili wako bize. Jishughulishe na shughuli unazopenda kama kusoma vitabu, kujifunza kitu kipya, kufanya mazoezi, kupika au kupata mwenyewe katika miradi ya ubunifu. Tatu, tumia teknolojia. Teknolojia inaweza kuwa chombo cha kuushinda upweke. Unaweza kujiunga na vikundi vya mazungumzo mtandaoni au mitandao ya kijamii inayoshirikisha watu wanaopenda mambo sawa nawe. Hii itakupa fursa ya kuungana na kujenga uhusiano na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Namba 4, tambua na shughulikia hisia zako. Ni muhimu kutambua na kuelewa hisia zako za upweke. Kuzungumza na mshauri au mtaalamu wa afya ya akili inaweza kusaidia kushughulikia hisia hizo. Pata mwongozo zaidi. Namba 5, pata msaada wa kijamii. Kama unahisi upweke unaathiri sana maisha yako na afya ya akili, unaweza kuwasiliana na mashirika ya kijamii au huduma za ushauri na msaada wa kisaikolojia. Wataalamu hao watakusaidia kupata msaada unaohitaji na kukusaidia kuushinda upweke. Inaweza kuchukua muda kushinda upweke, lakini kwa kuchukua hatua na kufuata msaada unaofaa, unaweza kuboresha hali yako na kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Baki kwa kusubscribe Duga TV kwa ustawi wa afya yako ya akili.